Mnapofanya biashara zenu na mnaona watu wanakurupuka na mbinu mbalimbali na namna mbalimbali, na siku hizi hawaoni aibu kuloga kwenye TikTok. Kwa hiyo imani yako inatetereshwa, haujui uamini nini. Wakati wao unashangaa na wenyewe wanashangaa, ila wenyewe hawakwambii kwamba wanashangaa, kwa sababu wao wana intention. Ni wewe tu ndio umemtafuta Mungu, huna intention, kwa kuwa haujadhamiria kweli. Kwa hiyo una waya waya, una hang, upepo wote unaweza ukakupeleka. Una agenda. Hata ukisema hivi Mungu akubariki, agenda yako kwa kweli ya kutafuta baraka haieleweki. Dhamira yako ukiwa unafanya maamuzi kwenye ufalme wa Mungu ina maana kuliko maamuzi unayoyafanya. Huu ufalme tunaozungumza hapa una judge dhamira kuliko unavyo judge kitendo. Ndio utashangaa kwamba watu kama kina Rahabu kahaba wako kwenye ufalme wa Mungu na walikuwa ni makahaba. Why? Intention. Ni rahisi kudhania kwamba Delila alikuwa kahaba kwa haraka haraka na ukamhukumu Delila kwamba Delila ni kahaba bila kufikiri kwamba Samson na Delila hawakuwahi kushiriki hata tendo, ila Samson alimpenda Delila. Aliyekuwa na changamoto sio Delila. Delila alikuwa na intention kabisa ya kimakusudi kuwaokoa watu wake. Alikuwa amuuzi Samson. Delila alikuwa ni mfanyabiashara tu. Amepata dili, project ya kitaifa, nchi nzima imeshindwa kusolve. Delila anaambiwa tufanyie jambo moja tu, tutakulipa hela. Hawa jamaa hawakuficha chochote kwa Delila. Intention yao ni kumtesa. Kwa wakati Delila anaenda kumuuliza Samsoni, Samsoni akiwa hajui mwenzake yuko kwenye intention. Now, sio lazima rafiki yako anayekuhimiza kutoka kanisani akuexposie intention yake. Sio lazima anayekukatisha tamaa kuja hapa ibadani akuelezee siri yake. Sio lazima shetani akufunulie mpango wake ni nini. Lakini yeye ndani ya moyo wake sio lazima afunguke vyote. Wakati Samson yuko kwenye kumpenda Delila, Delila amekuja na ajenda ambayo ameelezewa kila kitu. Wewe kutuambia siri hii, sisi tutamtesa. So Delilah is asking Samson intentionally, but Samson has no intention. He's just in love. He has no purpose, he has no focus, he has no program, he has nothing. Malengo yake yeye mapenzi tu, lakini mwenzake yuko kwenye mission. What people were ready in the Bible to pay money for it to get, wewe umekipoteza, unakipuuza, umekikataa kwa sababu tu kuna mtu fulani ambaye ni mbwambwambwa tu amekwambia hivi, nafikiri pale hamna Mungu.